Ninaitwa Yakobo Mbuba, ninatokea Morogoro. Namshukuru sana Mungu kwa kunileta tena katika ardhi ya Mbeya. Mungu ametupanda huko Morogoro na hakuna anayeweza kutung'oa. Mungu ametusimamisha huko na hakuna anayeweza katuangusha, kwa sababu yeye ambaye ametupanda hakuna anayeweza katung'oa. Moyo wangu umejawa na shauku ili uweze kupokea kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yako katika hili kongamano. Kuna mambo natamani niyasisitize kabla sijaanza. Kwanza, namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa wenyeji ambao wametupokea mahali hapa, kwa ajili ya mchungaji na watumishi wote waliopo katika hii madhabahu. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya ndugu zangu walionialika huduma ya Mbeya, walionialika ili niweze kushiriki pamoja nao katika hili kongamano. Namshukuru sana Mungu kwa ajili yenu. Lakini pia nakushukuru wewe ambaye umepata nafasi ya kutenga muda wako na kufika mahali hapa, na ambaye umepata nafasi ya kumwalika rafiki yako ili aweze kufika mahali hapa. Nakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Haitakuwa bure katika maisha yako, sema amina. Haitakuwa bure katika maisha yako, sema amina. Natamani nikwambie kitu kimoja. Tupo katika uwepo wa Mungu, katika madhabahu ya Mungu. Mungu anakaa patakatifu pa patakatifu. Mungu anakaa katika patakatifu pa patakatifu, madhabahuni pale. Na kama Mungu yuko mahali hapa, ina maana ameitoa mbingu duniani, mbingu mbinguni ameileta mahali hapa. Kwa hiyo uwepo wake uko mahali hapa. Kwa hiyo unapofika katika hii madhabahu, usije na ule mtazamo wako wa kawaida kwamba tu unaenda kikikiti. Mshirika mzuri, tambua ya kwamba unaenda patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kukutana na Baba anayeketi patakatifu pa patakatifu. Haleluya. Kwa hiyo natamani unaposogea mahali hapa, ndani yako ufungue moyo wako tayari kwa ajili ya kuhudumiwa na Mungu. Ufungue moyo wako tayari kwa kuhudumiwa na nani? Na Mungu. Usisubiri mpaka watumishi waje. Usisubiri mpaka praise team wasimame. Umefika mahali hapa, anza kuongea na Mungu, zungumza na Mungu, omba, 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 omba. Mimina moyo wako mbele za Mungu. Jana tumefundishwa kwamba shauku yako ni mazingira ya Roho Mtakatifu kutenda kazi. Wahi katika ibada, lakini unapofika anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, jenga shauku na kiu yako binafsi ya kupokea jambo jipya alilokuandalia Mungu katika maisha yako katika kipindi hiki. Liko jambo jipya ambalo Mungu anataka kufanya katika maisha yako ambalo mimi silijui, lakini madamu ameniambia kuna jambo anataka kufanya katika maisha yako, jenga shauku. Najua kuna haja ya moyo wako unayo, iandike. Lakini kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya katika maisha yako ambalo hata ufahamu wako haujaliwaza. Mwambie Mungu, niko tayari kuhudumiwa na wewe. Mwambie Mungu kabisa, niko tayari kuhudumiwa na wewe. Kwa hiyo nimekwambia hivi, andika lile jambo ambalo unatamani Mungu akufanyie katika kipindi hiki. Hakikisha unaandika na litageuka kuwa ushuhuda. Jiweke katika hali ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la mwisho ambalo natamani kusisitiza ni jambo moja, kuitwa kuifanya kazi ya Mungu, lakini ni jambo la pili, kuatamia matokeo ya jambo ambalo Mungu anataka ulifanye. Mungu anapotuita tuandae semina au makongamano au mikutano, kuna jambo anakuwa amelilenga. Sisi tuna kazi moja ya kuitikia wito wa kwenda kulifanya, lakini kazi ya pili na ya msingi ni kuatamia matokeo ambayo Mungu anatamani yatokee. Ni jambo moja wewe kufika katika kongamano hili, lakini ni jambo la pili kuatamia matokeo, kile kitu Mungu anatamani kitokee katika maisha yako. Mimina moyo wako mbele za Semina nyingi zinafanyika, mikutano mingi inafanyika, makongamano mengi yamefanyika, lakini kwa nini maisha yako hayabadiliki, yako pale pale? Watu hawajakaa kuatamia kitu ambacho Mungu anataka kifanyike. Kaa katika maombi, kaa katika utulivu, atamia, mwambie Bwana, ni kweli nimehudhuria makongamano mengi, lakini hili hapa ni la kwangu. Nakutaka wewe, nakutaka wewe, sitaki kitu kingine, sitaki kitu kingine, nakutaka wewe. Tokea jana nilikuwa nasikia wimbo sitaabudu miungu mingine. Nitamani nikaongea na yule mtu anayepiga kinanda, nimwambie wewe wimbo nataka unipigie kesho. Leo wakati niko nyumbani nikawa naabudu, sitaabudu miungu mingine ila wewe peke yako. Nikafika mahali hapo nikaona, oh haleluya. Hata kama sijaona kitu kingine chochote, lakini kwangu hiyo ni ishara kwamba Roho Mtakatifu yuko mahali hapa, na ndio ujasiri ambao ninao kwamba Roho Mtakatifu atahudumia maisha yako na kuyagusa. Sitaabudu miungu mingine. Haya ya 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 ya. Haya ya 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 ya. Kuna kitabu cha mtumishi wa Mungu Yona, Niishi na Wewe Roho Mtakatifu, kinapatikana kwa shilingi 7,000. Ni sadaka yako kwa Bwana. Karibu sana, hautabaki ulivyo. Kama unaweza kusoma vizuri, unajua kusoma na kuandika, unaweza ukanunua nguo ukavaa ukapendeza. Tenga sadaka kwa ajili ya Mungu, itakusaidia katika moyo wako. Niishi na Wewe Roho Mtakatifu. Yaani kukinunua tu tayari hiyo ni prayer point umeshaisogeza mbele za Mungu. Niishi na wewe Roho Mtakatifu. Unaamka asubuhi, niishi na wewe Roho Mtakatifu. Mchana, niishi na wewe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo nimepewa kufundisha, aisee, namshukuru sana Mungu. Nasema hivi, mwabudu Mungu ili akusaidie kufanikiwa katika kila ngazi ya maisha yako. Mwabudu Mungu ili akusaidie kufanikiwa katika maeneo yote katika maisha yako. Mwabudu Mungu. Andika tu kama unaweza kuandika. Mfalme wa wafalme yuko mahali hapa, na sisi ni wafalme, unajua duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua sisi ni wafalme duniani, si ndio? Na Mungu ni mfalme wa wafalme, ni mfalme wetu. Hasa mfalme anapokuwa anazungumza, anatarajia wale wafalme ambao amewaweka, kwa lugha ya kawaida tungesema mawaziri, kinapozungumzwa kitu chao wawe na sehemu ya kuandika. Kwa hiyo ni ishara yako kwamba uko serious mbele za Mungu kupokea kitu ambacho Mungu anataka kusema na wewe. Kwa hiyo wakati mwingine, au kama una sehemu ya kuandika, jitahidi uandike, jitahidi uandike, ni muhimu sana. Mwabudu Mungu ili akusaidie kufanikiwa katika kila ngazi, katika kila maeneo katika maisha yako. Na malengo ya somo hili, moja ni kuachilia uamsho, kuachilia uamsho wa uungu wa Mungu ndani yetu, kuachilia uamsho wa uungu wa Mungu ndani yako. Andika, kuachilia uamsho, uamsho, revival, revival, uamsho wa uungu wa Mungu ndani yetu. Lengo la kwanza. Lengo la pili ni kuimarisha mahusiano binafsi na Mungu katika madhabahu yako binafsi ili kuleta matokeo na matunda. Kwa hiyo ni kuimarisha mahusiano yako na Mungu yanayoleta matokeo, mahusiano yako na Mungu yanayoleta matunda, mahusiano yako binafsi katika madhabahu binafsi yanayoleta matokeo katika maisha yako binafsi. Lengo la tatu ni kuachilia kwa upya moyo wa ibada, kuachilia kwa upya moyo wa ibada ndani yetu. Mungu anasema katika siku za mwisho nitamimina roho ya neema na maombi. Hiyo ni roho ya ibada, ni moyo wa ibada. Anasema ataachilia ndani yetu roho ya neema na maombi. Katika kipindi hiki tunachoelekea uamsho mkubwa katika dunia, Mungu anatamani kuachilia moyo wa ibada kwa upya, moyo wa ibada. Haya. Na mstari tutakaokuwa tunatembea nao kwa Siku zote ambazo Mungu atakuwa amenipa mimi kusimama ni kutoka katika kitabu cha Isaya sura ya 56 mstari wa 7c. Isaya sura ya 56, kitabu cha nabii Isaya sura ya 56 mstari wa 7c. Neno la Mungu linasema hivi: kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. And my house shall be called the house of prayer to all nations. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, itaitwa nyumba ya sala. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni hekalu la Mungu, nawe utaitwa nyumba ya sala. Na watu mataifa yote watauona utukufu wa Mungu, kwa sababu utukufu wa Mungu huwa una kawaida ya kuifunika nyumba yake. Utukufu wa Mungu huwa unaifunika nyumba yake. Kwa hiyo mataifa yote watakapotaka kukukaribia wewe, watakuwa wanamkaribia Mungu. The fact that mtu ananikaribia mimi, anakutana na mimi, it means anasogea katika mlima Sayuni, katika nyumba ya Bwana. Sanduku la agano lilikuwa linakaa katika nyumba ya Bwana, ishara ya utukufu wa Mungu, ishara ya uwepo wa Mungu. Sanduku la agano linapokaa ndani yako, tunajifunza kwamba tunatakiwa tumwabudu Mungu ili atufanikishe katika ngazi zote za maisha yetu, katika kila eneo, on every aspect, katika kila eneo, katika kila category tunatamani Mungu atufanikishe. Siri ipo katika ibada. Ndio tafsiri ya kichwa ambacho tunacho. Jambo la kwanza, andika: mafanikio yoyote, mafanikio yoyote ni matokeo ya madhabahu inayoendesha maisha ya huyo mtu. Mafanikio yoyote unayoyaona ya mtu yoyote ni matokeo ya madhabahu inayoyaendesha maisha yake. Kwa hiyo mafanikio yoyote katika eneo lolote, katika ngazi yoyote, yanategemea sana madhabahu iliyoko nyuma ya huyo mtu. Na maana maisha ya watu yanaendeshwa na madhabahu. Hakuna mtu ambaye anaishi kwa bahati mbaya. Hakuna mtu ambaye anaishi kwa sababu tu ya nguvu zake za kimwili. Kila jambo linaanzia rohoni, na roho zote zinapatikana katika madhabahu, na ili ziweze kuleta matokeo katika mwili, lazima kuwe na kutano kati ya roho ya mtu na hizo roho katika madhabahu, afu then zitasukuma maisha. Kwa hiyo kufanikiwa kwa huyu mtu kutategemea aina ya madhabahu inayoiendesha maisha yake, whether alijenga yeye au hakuijenga yeye, lakini hiyo madhabahu ina nguvu kuliko madhabahu zote katika maisha ya mtu, itasukuma matokeo katika maisha ya mtu. Kwa hiyo unapomwona mtu anaongezeka katika jambo fulani, ni katika eneo la biashara, katika eneo la afya unamwona anastawi, katika eneo la familia, malezi ya familia yake, watoto wanastawi, wanapiga hatua, wanasoma. Usikafikiri kinatokea kwa bahati. Hakuna kitu kinatokea kwa bahati eti. Na usije ukaona mambo mabaya yanatokea ukadhani ni uzembe fulani unafanyika au watu. Iko madhabahu nyuma ambayo inasukuma hicho kitu Shida haiko kwa sababu haujasoma. Hapana, sio kweli. Kama hivyo wote waliosoma ungekuwa wamefanikiwa mno. Hatuendeshi maisha kwa level ya elimu ambayo tunayo. Ndio maana kuna wasomi wengi ambao wameharibikiwa. Maisha yanaendeshwa kutoka madhabahuni. Maisha yanaendeshwa kutoka madhabahuni. Wale wenye nguvu ya kukaa kutulia katika madhabahu, kuziabudu madhabahu, usiendeshe maisha sawasawa na unavyotaka, ndio ambao wanastahimili. Kwa hiyo usijaribu kutumia nguvu zako kuvuka katika sehemu yoyote. Rudi katika madhabahu, rudi katika madhabahu. Jambo la pili, ladha ya maisha, the taste of life. Ladha ya maisha ipo katika mafanikio endelevu. Ladha ya maisha ya mtu yoyote ipo katika mafanikio endelevu, the progressive success. Mafanikio endelevu, mafanikio ambayo yana mwendelezo. Yaani ni kama katika maisha kuna vilele tofauti tofauti, kilele cha kwanza, kilele cha pili, kilele cha tatu, kilele cha na katika kila kilele unapofika lazima utashangilia, lazima utamrudishia Mungu utukufu. Ndio maana mtoto anapozaliwa akianza kutambaa tunashangilia, ameanza kutambaa. Mtoto anasimama tunafurahi, mtoto kaanza kusimama, ah, asante Mungu. Lakini mtoto aishie kusimama mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, anasimama anakaa, anasimama anakaa. Huwezi ukaenjoy maisha. Mafanikio endelevu ndio yanayoleta ladha katika maisha. Kama ulikuwa mgonjwa leo, Yesu akakuponya, hiyo furaha haitaendelea kesho kama utaumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la msingi sana, katika kila kilele unachofikia cha mafanikio kuna thamani inaongezeka. Kwa hiyo unaona maisha yako yamepungua thamani, shida iko madhabahuni. Hawaniheshimu tena, hawanipi nafasi tena, hawanipi nafasi tena. Watakupeje nafasi? Kuna shida katika madhabahu, kuna shida katika madhabahu. Hivi unaelewa maana ya kufanikiwa wewe? Hivi unaelewa maana ya kwamo? Maana ya kushindwa kupiga hatua? Unajua kuna watu hawatamani upige hatua yoyote. Kuna madhabahu katika ufalme wa giza hawatamani upige hatua yoyote katika maisha yako, iwe katika uchumi, katika huduma, wangetamani ubaki hivyo hivyo, ubaki hivyo hivyo, ubaki hivyo hivyo. Sasa nataka nikwambie, kufanikiwa ni kupiga hatua wakati wale ambao wote hawataki kupiga hatua wanakutazama. Haya, Daudi anasema unaandaa meza mbele ya watesi wangu, unaandaa meza mbele ya watesi wangu. Kiswahili naona kama hakijakaa vizuri. Mungu anaandaa meza mbele ya watesi wa kwako, mbele ya watu ambao hawataki ufanikiwe. Mungu anaandaa meza. Hayo ni mafanikio yanayoandaliwa kutoka katika madhabahu. Mungu anataka katika madhabahu, anaweza kukuandalia meza kutoka katika madhabahu. Mtu anaelewa. Ukisoma vizuri, kile ni chakula. Anazungumza anasema, yeye anakuwekea chakula hapa, unakula, na anasema kwa Kiingereza anasema kwa sababu anasema ni feast. Feast ni ceremonial food, chakula cha sherehe, chakula cha sherehe. Wakorea wanasema banquet, sijui ni banquet, sijui chakula ambacho mtu unakula unaposhangilia mafanikio. Sasa anasema Bwana unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, wakati watesi wangu wanaangalia. Mungu anatamani kukuvusha pale ambapo watu wote walikuwa wanasema hawezi kuvuka, hawezi kuvuka, hawezi kuvuka. Mungu anatamani kukuvusha mahali hapo. Jambo la tatu, natamani niende haraka.
Anapenda na anaweza kukuinua. Wewe ni mfanyabiashara, Mungu anapenda na anaweza kukuinua, anaweza. Hakuna jambo linalomshinda, hakuna gumu kwake, hakuna gumu kwake, hakuna gumu kwake. Katika kukua kwangu kuna kitu Mungu aliniachilia ndani yangu. Mimi kuna watu ambao nawatazama kama wamefanikiwa. Haleluya. Wanaitaka marole model, si ndio? Na inawezekana kuna mtu anamtazama anasema, sasa yule mtu amefanikiwa. Angalau ningefika hata robo tu ya mafanikio yake ningekuwa nimefanikiwa. Angalau basi Mungu nipe tu sehemu kidogo ya maisha yake na mimi niwe nimeishi duniani. Yaani unavyomtazama aisee, nikimtazama yule baba aisee kafanikiwa. Ukimtazama, na sizungumzii kwenye eneo moja, kwa akili zangu, kwenye kila eneo. Hivi ngoja nikutazamishe kitu kimoja. Just imagine. Hivi umewahi muona mtu katika familia yake unaona kama kila kitu yani kinaenda vizuri, anaishi vizuri na mke wake, ukimwona alivyo na watoto wake, haya basi hiyo ni familia yake, na ndugu zake, akienda kwa ndugu zake namna anavyoishi naye, unaona aisee, haya ni maisha kweli, haya ni maisha. Unamwona mtu mwingine huyo huyo, sio mwingine, huyo huyo, uchumi wake uko vizuri, anaenda vizuri, yuko stable, anajitosheleza na anapata nafasi pia ya kutoa na kuwabariki watu wengine. Unasema Mungu amembariki sana huyo baba, Mungu amembariki sana huyo mama. Huyo huyo mtu, sio mwingine, angalia mahusiano yake na jamii yako vizuri mtaani, kama ni yupo juu, namwona mahusiano na serikali, labda ni mtumishi, mahusiano yake na serikali, au yeye ni serikali, mahusiano yake na wafanyabiashara, yeye na watumishi. Unamwona huyu mtu aisee kafanikiwa. Hata wakimsema vibaya, watu hawaendi hawasubiri yeye ajitetee, wanaanza kupigana na watu. Ah, semeni watu wengine, sio huyu baba. Haya, huyu baba hapana, huyu baba hapana. Mahusiano yake na jamii yametulia. Ukiangalia afya yake, yani kama alikuwa ni mzee, unaanza kuona kama anarudi ujanani hivi. Azeekaki. Biblia inasema ujana wako utarejeshwa. Kama utarejeshwa. Afya yuko vizuri. Hujaisikia kalazwa eti. Kila yaani unaanza kuhisi jamaa kapendelewa, sio kawaida. Sio kawaida, haiwezekani. Huyu atakuwa amependelewa, huyu atakuwa amependelewa. Ukiangalia elimu yake iko vizuri, iko vizuri watumishi. Yaani wapo watu hao. Watazame. Watazame. Itakujengea wivu ndani yako. Unaweza kusema hivi Mungu wake ni Mungu wangu kweli? Ah, hapana, Mungu wangu. Huyu Mungu wake amempendelea. Au ndio hivyo Mungu hawe angali sawa. Kuna watu kuna kauli za kipepo kabisa. Mtu anasema Mungu hawezi kawapa wote, atafilisika. Hash. Mtu akaniambia Mungu hawezi kawapa watu wote, atafilisika. Nikasema Mungu, what is this kind of mindset? Huu ni ufahamu gani mbovu namna hii? Wanadamu tumeharibika kiasi hiki. Asha. Unakuta elimu yake iko vizuri, yaani darasani iko vizuri, unasikia ana PhD. Ana PhD au ana degree zake, amekaa ametulia. Watoto wake wanaenda hivi, huduma yake inaenda hivi, kazi zake zinaenda hivi, afya yake inaenda hivi, upward and forward only. Yaani yeye ni mbele tu. Unaweza kusema Mungu, no, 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 no. Hapana. Mimi nikasema Mungu hapana, kama ni hivi maisha sio fair. Kuliko nikaanza kuinuka alafu nikawa nateseka, bora nibaki hivi. Mpaka niambie siri ya watu hawa iko wapi? Kitu gani? Kitu gani? Kitu gani? Hasha. Hasha. Akaniambia siri ipo katika moyo wa ibada. Nikasema moyo wa ibada. Ibada ni nini kwanza Mungu? Moyo wa ibada. Siri ipo katika ibada. Hasha, ibada. Ibada hii naenda kanisani natoka ndio hivi. Mbona mimi wengi tunaenda kanisani tunatoka? Kaanza kumuuliza Mungu ibada ni nini? Ikabidi nikae nitulie. Mungu akaanza kuachilia ndani yangu namna ya kufanikiwa kutoka katika madhabahu, namna ibada inaweza ikamfanikisha mtu. Akaanza kuachilia fundisho la ibada ndani yangu siku kwa siku, anaachilia fundisho ndani yangu, ndani yangu. Nikasema Mungu, hivi vitu nataka kufundisha. Nikasema hapana, sifundishi, ngoja nikae niviishi kwanza nione. Ngoja Tusome na Biblia kidogo. Kitabu cha Marko. Haya. Kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 6 mpaka wa 7. Nitasoma na kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6. Marko Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Siri iko hapa, ila mioyo yao iko mbali, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure. Shika hiyo, nao waniabudu bure. Unaweza ukaandika nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure, nao waniabudu bure. Kuabudu kwao ni sifuri sifuri, hamna kitu. Nao waniabudu, wananiabudu na wapate matokeo yoyote, waniabudu bure bure bure, sifuri. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka 6. Neno la Mungu linasema hivi: tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Wamekwisha kupata thawabu yao. Andika, wamekwisha kupata thawabu yao. Wamekwisha kupata thawabu yao. Wamekwisha kupata thawabu yao. Usisahau pale juu, nao waniabudu bure. Hapa anasema wamekwisha kupata thawabu yao. Mstari wa 6. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Andika, atakujaza. Andika, atakujaza. Au andika, atakujaza. Andika, atakujaza. Kwa hiyo kuna kuabudu kunakoleta thawabu kutoka kwa Mungu, na kuna kuabudu kunakoleta thawabu kutoka kwa wanadamu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, hili neno thawabu au atakujaza, anasema he will reward you, atakuzawadia. Kwa tafsiri nyingine anasema he will repay you, he will repay you, atakulipa. Kwa tafsiri nyingine anasema he will render, he will render you. Sehemu nyingine anasema he will recompense. Nikaenda kutafuta hiyo recompense, maana niliona ni terminology mpya, nikaenda kuitafuta. Akasema kwamba ni payment, malipo unayoyapata baada ya kufanya service fulani. Nikakumbuka ibada ni service, ibada ni service mbele za Mungu. So there is a payment for every service. There is payment for every service. Ile payment wengine hawapati kutoka kwa Mungu. Mungu anasema watu hao wananiabudu bure. Unaelewa maana kumwabudu Mungu bure wewe? Yaani unaabudu, unalukaluka, unagaragara, majasho yanakutoka, machozi yanakutoka, unarudi maisha yako yako vile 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 vile, kama ulikuwa na uchungu, uchungu uko vile vile, maisha yako yako vile vile. Hivi Mwanangu, kuliko kwenda pale. Kwanza nimeenda wamenikwaza, nimeenda. Oh, Mungu anakuita katika madhabahu yako binafsi. Mungu anakuita katika madhabahu yako binafsi, anasema lakini wewe usalipo, fungua chumba chako, alafu funga mlango, alafu usali mbele za Baba, mbele za Baba yako aliye mbinguni. Tunapoenda mbele, tutajifunza jinsi ya kusogea mbele za Mungu, jinsi ya kufungua mlango na vitu vingi kibao. Tutajifunza kuwa na moyo wa kujifunza, kuwa na moyo wa kujifunza mtumishi. Hivi wewe hautaki kuvuka, hautaki kuvuka. Maana ya kumwabudu Mungu bure. Unajua ibada ya Mungu, unapomwabudu Mungu, Mungu kuna kitu anatarajia kupokea kutoka katika ibada ya kwako, na wewe pia kuna kitu unatarajia kutoka kwa Mungu. Ibada inafanyika katika madhabahu. Madhabahu ni eneo la exchange, ni eneo la mabadilishano. Kuna vitu Mungu anavipokea kutoka ndani yako na kuna vitu wewe unavipokea kutoka katika moyo wa Mungu. Unaviachilia kwake madhabahuni na yeye anaviachilia kwako katika madhabahu. Sasa Mungu anakuja katika madhabahu na wewe unaenda katika madhabahu. Anafika alichotarajia kupokea hamna kitu. Anafikiri mimi nitatoa nini? Na yeye anatoa hamna kitu. Unajua kwa nini? Anafika anakuta moyo wako haupo pale, moyo wako uko mbali. Alafu katika madhabahu ipo sauti yako, iko vitu vingi vingi vingi, kama ni step ziko nyingi kibao katika madhabahu, vitu vingi. Mdomo uko pale, sauti yako nzuri iko pale, kila kitu kiko pale, maneno yako kibao yako pale, lakini moyo wako haupo, haupo. Mungu anakutanaga na moyo, Mungu anakutanaga na moyo. Mungu hakutanagi na sauti nzuri, Mungu hakutanagi na step nzuri, Mungu hakutanagi na namna ambavyo tunaweza tukaongea kwa uzuri au kwa sababu no. Mungu anakutana na moyo, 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 moyo. Anataka moyo katika madhabahu, anautaka moyo wako. Kwa hiyo kuna vitu tutakapofika mbele tutajifunza. Ndani ya mwanadamu inatakiwa itoke heshima, zitoke sifa, utoke utukufu wa kumrudishia Mungu, zitoke adhama za kumrudishia Mungu. Hata madhaifu tunayapelekaga madhabahuni, hata madhaifu yetu tunapelekaga madhabahuni. Yeye anapokea, yeye anapokea kila kitu. Na katika moyo wa Mungu zinatokaga nguvu za Mungu, zinatokaga tabia za Mungu katika madhabahu ya Mungu. Unatokaga utukufu wa Mungu kuja katika maisha yetu, unaotuvusha kutoka katika sehemu kwenda sehemu nyingine. Nisikilize, hauwezi ukamwabudu Mungu kabaki kama ulivyokuwa. Never, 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 never in life. Haiwezekani ukaabudu. Hivi wewe hujajiuliza, hivi jiulize, hivi kuabudu kwa kina Paulo na Sila kulikuwa sawa na sisi? Walikuwa wanaabudu tu, walikuwa wanaabudu katikati ya gereza, wanamwabudu Bwana katikati ya gereza. Zile ni miracles chache zilizokuwa recorded, ile ni miujiza michache ambayo walirekodi ili tujifunze nguvu iliyopo katika ibada, nguvu iliyopo katika ibada, nguvu iliyopo katika ibada. Milango ya gereza ikatikisika, ikafunguka yenyewe. Alafu amekaa pale, mlinzi anasema, "Hey, hey, mbona milango imefunguka?" Wanasema tuko hapa wote, tupo tumekaa, tupo tumekaa. Hata usijiue, usijiue. Mlinzi anataka kujiua. Nguvu ya ibada. Lakini wewe unamwabudu Mungu kila siku, kila siku. Imagine vifungo vyako bado viko pale pale. Haupigi hatua. Haikutii hasira. Hivi sisi tunamwabuduje Mungu huyu? Yehoshafat wanaenda katika vita. Mungu aliwaambia niabuduni mimi, niabuduni mimi, relax. Niabuduni nyinyi, niabuduni mimi. Alafu akasogea mbele kuwapigania. Haja. Lakini sisi kuna mahali tunataka tujipiganie wenyewe. Umetoka kumwabudu Mungu alafu unataka kupigane mwenyewe. Kwa nini? Hauna ujasiri kwamba Mungu anaondoka na wewe kutoka katika madhabahu. Haleluya. Nikasema Mungu, nitajifunza jinsi ya kukuabudu. Hey, cha kwanza hapa sina haraka ya kukuabudu. Nataka nijifunze jinsi ya kukuabudu wewe. Nitakutanaje na wewe? Nikaanza, Mungu nifundishe kwanza ibada ni nini? Haleluya. Haleluya.
Amina.
Ibada. Mungu anisaidie nimalize. Yana vitu vingi.
Kwa sababu siku zipo tutaendelea kujifunza. Lakini kitu cha kwanza nikamuuliza Mungu, ibada ni nini? Akaanza kunifundisha. Na hii definition ambayo ninayo, naomba uanze kuikariri siku moja moja, tunavyoendelea tutaitumia hata kama unazo Biblia. Unajua kwenye Biblia kuna mahali amesema sala, kuna mahali anazungumza anasema maombi, si ndio? Lakini kuna mahali anazungumzia anasema kabisa moja kwa moja ibada, lakini yote kwa tafsiri moja ni ibada. Sala ni ibada. Yaani ni translation tu zilivyo kwa Kiswahili, ni zile tafsiri tu zilivyo. Anaposema maombi ni ibada, ila kwa translation tu iliyopo akaweka maombi, kwa sababu unaposema sala, mfano nikutolee mfano. Wangapi tumepata kipaimara? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naamini sala Baba yetu tumejifunza wote, si ndio? Ile sala kianza, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, nini, si ndio? Kwa hiyo Baba, hiyo tayari ni sala. Uliyeko mbinguni, jina lako litukuzwe, ni sala. Watu wengi tunajua sala ni kupeleka shida zetu. Kwa hiyo tumekuwa blinded, tumepofushwa na huo ufahamu. Mtu anajua kusali, unapoenda kumwomba Mungu hakikisha unamsifu kwanza, hakikisha unamsifu kwanza. Haya. Kwa hiyo unamtega Mungu, umsifie, alafu akupe kitu, si ndio? Hapana, hatuwezi tukamtega Mungu namna hiyo. Unapoanza hakikisha unamsifu, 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 alafu muombe. Ukishamuomba msifu tena. Hata katika sala utaona watumishi, Bwana Yesu asifiwe. No, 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 no. No, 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 no. Haya ni maisha. Sala ni maisha. Nitakufundisha mbele. Yale maneno, kila neno ni kodi. Tunaposema ni kodi, ina maana ni kama vitufe unabonyeza ta. Ukibonyeza pa, kuna vitu vinafunguka. Fo, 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 fo. Kuna mafaili mengi yanafunguka. Ukisema Baba, Aba, Aba, Aba. Ndio maana Roho Mtakatifu anapokuja katika maisha yetu, anafundisha kulia Aba, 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 yaani Baba. Sasa unaposogea mbele za Mungu, kwa mbele za Mungu kama baba yako, kama baba yako, kuna mafaili yanafunguka. Anakumbuka mimi ni Mungu eh. Ah, nina mtoto. Ah, kila kitu kinazaa kwa jinsi yake. Ng'ombe anazaa ng'ombe, mbuzi anazaa mbuzi. Kwa hiyo huu ni Mungu umekuja, huu ni Mungu umekuja. Ngoja nikausikilize huu Mungu ana ajenda gani? Baba, Mungu anasema Baba, Mungu anasema Baba. Hii ngoja nikasikiliza nakuja. Baba uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ile kusema tu jina lako litukuzwe ni kodi inafungua mafaili kibao. Yaani hapo niliposema tu Baba, kuna mafaili sijazungumza. Yaani unapokuja kama Baba ni mwenye pendo la ajabu mno. Pendo la ajabu, yaani pendo lake linafunuliwa lote. Pendo la ajabu. Pendo la ajabu linafunuliwa. Rehema zake zinafunuliwa kwenye kitufe kimoja cha Baba. Lakini sasa tusingejua kuabudu vizuri. Baba, Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme, Jehova Nisi, ukalikalia mtu nenda kumjibu, nikamjibu kama mfalme kwenye Bwana wa mabwana. Natamani uwe mtaratibu unaposogea mbele za Mungu, mpaka tunapotoka kwenye hii kongamano, ndani yako ujue kusogea mbele za Mungu kwa utaratibu. Tafuta katika maombi ya Yesu, katika ibada za Yesu, kama alianza Bwana wa mabwana, hiki no, no, no. Utakuta sehemu zote anasema nashukuru Baba yangu kwa sababu ananisikia. Anaenda kwake kama baba. Ibada yoyote lazima uanze kumwabudu Mungu kama baba. Kwa hiyo sala ni ibada, sala ni ibada, msali huo. Kwa hiyo nataka ujue tafsiri ya ibada. Ibada ni nini? Tamani nimalizie hapa, alafu tutaendelea. Kuna kipengele cha muhimu sana nimekiacha, tutaendelea kesho kutwa atakaposimama tena. Iko hivi, ibada ni kutano kati ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu. Ibada ni kutano, miti au kikao kati ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu katika madhabahu. Andika. Ibada ni kutano kati ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu, na hili kutano huwa linatokea katika madhabahu.
Linaloachilia yaliyo moyoni mwa mwanadamu mbele za Mungu, yaliyo moyoni mwa mwanadamu mbele za Mungu, yaliyo moyoni mwa mwanadamu mbele za Mungu, linaloachilia yaliyo moyoni mwa mwanadamu mbele za Mungu na yaliyoko katika moyo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu, na yaliyopo katika moyo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ibada ni kutano kabisa. Kutano, tunaposema kutano maana yake ni kikao. Tunaposema ni kikao maana yake kuna ajenda za watu wanaokutana. Ni mkutano kati ya roho ya mwanadamu na roho ya Mungu, linatokea katika chumba cha siri kinaitwa madhabahu. Linatokea katika chumba cha siri kinaitwa madhabahu. Na ndio maana swala la ibada sio la mimi na Yona, swala la ibada ni la mimi na Bwana, mimi na Bwana, mimi na Baba yangu katika chumba cha siri kinaitwa madhabahu. Lile kutano huwa linayachukua yote yaliyoko katika moyo wako kuyapeleka mbele za Mungu, na yaliyo katika moyo wa Mungu yanayaleta katika maisha yako. Mungu nisaidie. Ndio tumeenda sana. Haya. Naomba nimalize. Unajua tupo katika kipindi cha Agano Jipya. Tupo katika kipindi cha Agano Jipya, kipindi ambacho pazia hekalu limepasuka. Kila mtu ana access ya kusogea katika patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kukutana na Mungu. Kila mtu ana access ya kusogea katika patakatifu pa patakatifu kwenda kukutana na Mungu. Nisikilize, umeenda katika kusanyiko lolote la ibada, hujakutana na Mungu, hujaabudu bado, hujaabudu bado. Hata kama utakuwa umerukaruka umefanyaje, kama haujakutana na Mungu bado hujaabudu. Nisikilize, ibada ni mwaliko kutoka katika kiti cha enzi. Tumealikwa katika mlima Sayuni, watu wa mataifa yote, watu wa kila kabila. Neno la Mungu linasema itakuwa katika siku za mwisho, madhabahu ya Mungu, mlima wa Bwana utafanywa imara, na mataifa yakasema, twende makundi makundi, twende makundi makundi kwa Mungu wa Yakobo, ili tukaweza tukakuta, ili tukakutana. Haishi kwenye kuokoka, anasema kwa Mungu huyo itatoka hukumu, itatoka sheria, itatoka maisha. Na hiyo tunazungumzia mafanikio katika maisha yetu. Sasa tumealikwa katika madhabahu ya Bwana patakatifu pa patakatifu, patakatifu pa patakatifu. Tumealikwa, umealikwa wewe, umealikwa. This is a special invitation. Huu ni mwaliko maalum kutoka katika enzi ya Baba aliyekuumba. Sio mwaliko wa kanisa la KKKT, sio mwaliko wa kanisa la Pentekoste. Umealikwa wewe na Baba katika enzi yake ili ukakutane naye. Anaposema njoo uniabudu, njoo uniabudu, unajua anamaanisha nini? Njoo tukutane, njoo tukutane, njoo tukutane. Kwa hiyo umealikwa katika kutano la wewe na Mungu, umealikwa katika kutano la wewe na Mungu. Haya, kitabu cha Zaburi sura ya 95. Zaburi sura ya 95. Natamani tuisome hili sana alafu then tukaombe. Neno la Mungu linasema hivi, Zaburi ya 95 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, njoni tuabudu, njoni tusujudu, njoni tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo wa mkono wake. Ingekuwa heri leo msikiapo hii sauti, msifanye mioyo yenu kuwa migumu. Haya, njoni tuabudu, njoni tuabudu, njoni tuabudu, njoni tuabudu. Huu ni mwaliko katika kiti cha enzi. Huu ni mwaliko kutoka patakatifu patakatifu. Ananialika mimi, anakualika wewe, anakualika dada, anakualika Ukasimama. Rapakoshitete ripakoshakatarabakaya rinamanderebosa-katarabaya reketerebosa-katarabaya. Utakapofika katika madhabahu ya Mungu, atakubadilisha hata lugha, atakubadilisha hata namna yako ya kuzungumza. Tutakapokuwa tunaendelea, tutaanza kujifunza lugha ya madhabahuni, lugha ya madhabahuni, lugha ya madhabahuni. Namna gani utajua Mungu anasema na wewe, namna gani utaweza kuwasiliana naye. Nisikilize, iko nguvu katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu ilipasua lile pazia, damu ya Yesu ilipasua lile pazia. Ndio maana hata wachawi wanapoenda katika madhabahu zao wanaenda na damu, kwa sababu wanajua ili wahusiane na zile roho, ili waweze kukutana nazo, ili waweze kupata access ya kuingia katika chumba cha siri, lazima waende na damu. Damu inafungua mlango. Anasema fungua mlango, utafunguaje mlango? Damu ya Yesu itakufungulia mlango. Damu ya Yesu itakapokufungulia mlango, Roho Mtakatifu atakusogeza, ataenda na wewe kule mbele, ataenda na wewe kule ndani, atasema nimekuja. Anakaa hapa, baba anakaa hapa, wewe unakaa hapa, analia aba aba aba, huyu huyu huyu, anaanza kumsaidia. Tutajifunza namna ya kumwabudu Mungu, lakini kitu cha msingi ambacho natamani tuombe leo, nimekwambia hivi, Mungu anapokualika katika ibada, anautaka moyo wako, anautaka moyo wako, anautaka moyo wako. Ndio maana alipogundua kwamba watu waendagi na mioyo wanasawa, akasema mnapokuja katika nyumba yangu msije mikono mitupu, mje na sadaka. Kwa nini mje na sadaka? Kwa sababu hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakuwepo. Mtashinda kujimimina nyie vizuri, lakini nitakapoziona hazina zenu nitajua mmekuja na mioyo yenu, nitaenda kukutana na mioyo yenu. Ndio maana akasema msije na mikono mitupu. Damu ya Yesu itakupa access ya kuingia kule ndani, lakini anautaka moyo wako. Kwa hiyo zoezi hata unapokuja katika madhabahu ya Mungu, njoo na sadaka tu. Haya. Lakini kitu natamani tuone, anasema na kicho walicho nacho kwako. Kitu gani kinawafanya waniabudu? Kicho ndicho kinachomfanya mtu fulani aabudu. Kinachokufanya wewe uabudu kwa namna unayoabudu kinaitwa kicho. Anasema na kicho walicho nacho kwao ni mafundisho na maagizo waliofundishwa na wanadamu. Kwa tafsiri ya kwamba kicho walicho nacho kwangu ni kwa sababu ya mapokeo. Mapokeo yameuharibu moyo wa ibada. Mapokeo yameuharibu moyo wa ibada. Kwa hiyo watu hawa wanaliabudu bure kwa sababu ya mafundisho waliomezeshwa. Unalihitaji fundisho linalohusu ibada halisi ili uweze kumwabudu Mungu kwa ibada halisi. Mwambie Mungu hivi, Mungu, ninasogea mbele zako, sijakuabudu namna inavyopasa. Naomba praise team tuwe tunasogea mbele. Wakati wa andaa sadaka yako, nimekwambia unapoenda na sadaka mbele za Mungu, sadaka inaobeba moyo wako pia. Muda mwingine jizoeze hata kuwatolea watoto wako, mume wako, mke wako, kila kitu. Toa tu sadaka, unaupeleka moyo wake mbele za Mungu. Tutakapokuwa tunaabudu, mwambie Mungu hivi, Mungu ni leo natamani tukatubu, tukamlilie Mungu, tukamwambie Mungu, hatujakuabudu wewe inavyopaswa kukuabudu, ndio maana hatuoni matokeo. Hivi unaamini hiyo level ndio ambayo Mungu anatamani uwe nayo? Asha, no, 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 mimi bado sijafika, bado sijafika. Bado natamani kumnyenyekea Mungu zaidi, kushuka na kushuka. Natamani kumwabudu Mungu zaidi. Hata tutamwambia Mungu, hatujakuabudu wewe inavyopasa, tunakuomba uturehemu kwa damu yako. Uturehemu Yesu kwa damu yako. Uturehemu Yesu kwa damu yako, tutakase. Tumekusikia ukisema tuje tukuabudu katika mlima wako, nasi tuko tayari kukuabudu tena. Tumwambie Bwana tuko tayari kukutana na wewe tena mahali pasiri. Tumwambie Bwana tuko tayari, tuko tayari. Wewe mimina moyo wako mbele za Mungu. Alafu ombi lingine tutaenda kumwambia Mungu hivi, mafundisho yoyote yaliyoingia katika maisha yetu yakaharibu moyo wa ibada, kuanzia leo yafutike, yafutike, ili Mungu aanze kuachilia fundisho la ibada halisi. Tunaenda kumwambia Mungu tena, sitaabudu miungu mingine. Aja, I won't worship any other god. Hawezi kumwabudu Mungu ukabaki ulivyo. Kuna mwimbaji akasema, you cannot worship the God and remain the same.
Hawezi kumwabudu Mungu kabaki kama ulivyokuwa ukaaibika. Haiwezekani. Hawezi kumsujudia Mungu ukaaibika. Haya, hatutahayarika, hatutaaibika. Matumaini tuliyonayo mbele za Mungu wetu ni makubwa mno. Hatutaaibika, hatutaaibika. We won't be ashamed. Rapasheketereboko ripakoshakata. Tutakapokuwa tunaomba, uwezo ukasogea ukamtolea Mungu sadaka, ukamwambia Mungu, nauleta na moyo wangu kwako. Yeketerebokoto yerapakashakatarabaya remamandereresakatayaraba rikapasheketereboko ramanderekoshakatarabakaya rapakasheketereboko rabajeke rapasheketerepokoteroboko yerapakatarabashadarabakoto Haya maombi. Nisikilize, unapomwabudu Mungu unasogea katika patakatifu pake, hata magonjwa uliyokuwa nayo yanaachia. Kama kulikuwa na nguvu za giza zinatoweka. Kwa hiyo usifikiri tutakuja kukuombea mahali hapa. Tunapoona kuna vitu Mungu anafanya katika maisha yako. Hebu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Inua sauti yako juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante. Asante. Asante kwa pendo lako. Asante kwa rehema zako. Asante kwa neema yako. Bwana Yesu. Asante kwa rehema zako. Asante kwa pendo lako. Eh Bwana. Eh Bwana. Jioni ya leo. Jioni ya leo. Ninaumimina. Ninaumimina moyo wangu mbele zako. Ninaumimina moyo wangu mbele zako. Ninaomba rehema zako, rehema zako, rehema zako, rehema zako. Ninaomba huruma zako, huruma zako. Nirehemu, nirehemu, nitakase, nirehemu, nioshe. Ee Bwana, sikukuabudu, sikukuabudu namna inavyopasa. Ee Bwana, na mimi sikuona matokeo ya ibada, sikuona matokeo ya ibada. Nirehemu, nirehemu kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. Jioni ya leo, jioni ya leo, nimesikia, nimesikia wito wako, wito wako kutoka katika mlima wako, kutoka katika mlima wako, kutoka katika madhabahu yako. Ee Bwana, nimesikia wito wa kukukaribia wewe ili kuabudu. Na mimi Bwana niko tayari, niko tayari, niko tayari, niko tayari kukuabudu wewe, niko tayari kukuabudu wewe, niko tayari kukuabudu wewe, kukupa heshima wewe, kukutukuza wewe. Ee Bwana, ninaumimina, ninaumimina, ninaumimina moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu mbele zako, mbele zako, ili nikuabudu, ili nikuabudu wewe peke yako, wewe peke yako, wewe peke yako. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, achilia ndani yangu fundisho, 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 fundisho litakalonisaidia, litakalonisaidia kukuabudu wewe. Mimina moyo wako mbele za Mungu. Mwambie Mungu namna unatamani kumwabudu. Mwambie Mungu, nimekuabudu bure, inatosha. Nimekuabudu bure bila kuona matokeo, inatosha. Tunaelekea katika kipindi cha uamsho. Mwambie Bwana, achilie moyo wa ibada ndani yangu. Hajarabakateleyete ripakokorobosha
Bwana, shangilie Bwana, shangilie Bwana,